Exclusive.
Ndio.
Swali langu la kwanza. Shilole, naomba tutajie vitu vitatu ambavyo utavimisi kwa Uchebe. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mtu hawezi akawa na mabaya tu, ana mazuri yake ambayo ameyafanya, utayamisi.
Toa swali la hivyo na wewe. Toa.
Hilo swali langu la kwanza, vitu vitatu vizuri ambavyo katika maex zako wote Uchebe yani alikukonga moyo, hivyo vitatu. Alafu kingine ni mwanaume wa aina gani ambao unamhitaji kwa sasa hivi, mwenye vigezo vipi ambavyo anaweza akashikilia mskania huo?
Amefuta vitu vyote nilivyokuwa nataka kuvimisi.
Najibu kama ifuatavyo. Hata kama alikuwa na mazuri, lakini mabaya aliyofanya alifuta mazuri yake yote.
Full stop.
Asanteni sana.
Umemkomesha. Umemkomesha kierere. Mambo ni mazuri. Let's go, let's go, let's go. Kama kuna mwingine unampenda mwanaume wa aina gani? Sema kama ni kimondo.
Of course, mimi napenda mwanaume ambaye anaheshimu wanawake na kuwathamini wanawake wote. Huyo ndio mwanaume ambaye nitampenda. Sina mwanaume mwingine ambaye nitampenda.
Utawaua leo. Majibu ni shortcut afu yamenyooka. Na leo mmalize chuki zote leo. So kesho tena twende pembeni sasa Baba Levo tukakuoje.
Maswali 8 mtu mmoja, maswali 8.
Kingine pia Shilole, watu wanasema umekuwa ukipenda vijana wadogo wadogo.
Kwani mimi mzee?
Tulia.
Hata nipambane naye huyu. Tapambana vizuri. Endelee.
Labda wanavyosema kwamba kwa sababu ulikuwa kwa Nuhu Mziwanda na kwa maneno kwamba ulikuwa unampiga, wakajua hata na Uchebe kwa sababu ni mdogo ungeweza kumpiga, lakini ikawa ndivyo sivyo. Hebu hilo kidogo tuweke.
Acheni mtu ampe majibu. Ni uhanangwa.
Mwacheni mtu apewe majibu. Kwa kweli niwe mkweli kuhusiana na swali uliloniuliza, yeye angeweza kuwaambieni, lakini nadhani mnakumbuka katika utetezi wa posti yake alisema hata mimi sikuwahi kumfanyaje, kumpiga. Kwa hivyo mnatakiwa mbaki kwenye slogan ya kwamba mwanaume hatakiwi kumpiga mwanamke kwa jambo lolote lile. Kwa apewe pongezi Nuhu Mziwanda popote alipo.
Haya, mmesikia? Nuhu hajawahi kupigwa. Mmeshasikia Nuhu aliyeshaenda polisi akamshtaki Shilole eti amepigwa. Mnaita vitu vipya vipya vya uongo na kweli.
Mimi nitakuwa na maswali kwa meza nzima.
Na kweli waovu.
Kwanza ndaanza kwa Amani Martin.
Nimesimama na Shilole sio kwa kubahatisha. Nimesimama na Shilole kwa sababu ni rafiki yangu. Ikitokea Shilole akarudiana na mme wake, sasa mimi napata aibu gani?
Unaongea sana
Mimi napata aibu gani sasa? Mtu amerudiana na mme wake, mimi ndo nipate aibu? Kwa nini? Mimi sipati aibu yoyote. Wakirudiana na mme wake, tunaendelea kula bata, tunaenjoy, tunaendelea kula hapa kwa shishi na kujigaragaza. Au sio bana? Sasa mimi napata aibu gani?
kwa sababu unamaliza maneno sana, yani umeongea sana Baba Levo.
Yaani Shilole nimeongea kuhusu nini? Sasa shika mic, mpeni mic. Naomba uniambie maneno hayo umesema nimeongea maneno mengi sana. Yapi ambayo nimeyabadilisha?
Sasa hapa hatupo kwenye kubishana, lakini ukweli ngoja.
Sema ngoja, usiongee mafumbo. Umepewa mic, unayo wewe mwenyewe. Ongea hayo maneno ambayo unayaona nimeyabadilisha mimi yataniletea aibu. La kwanza.
Yani siko hapa kwa ajili ya kuanza kuorodhesha tena maneno ambayo wewe uliyaongea, lakini ukweli ndo umeongea Baba Levo.
Sasa huko basi sijaongea chochote. Huko nani edit. TV zimeniedit, sijaongea lolote. Online TV wameniedit, sijaongea chochote. Unajua kamejaribu kuuliza swali zuri lakini hakana uwezo wa kulitetea. Ukweli ni kwamba kama Shilole akirudiana na mme wake Uchebe, kwangu mimi haina madhara yoyote kwa sababu amerudiana na mme wake, wamependana, wamesameheana, wamerudi. Au sio bana? So mimi kila siku nakaa na Shilole, wala haitanidhuru mimi kwa chochote kwa sababu mimi silali na Shilole, sifanyi chochote. Kwani niwaambieni kitu kimoja. Ipo siku Shilole alishawahi kunitegaga mimi mpaka chumbani, amevaa mavimini, yeye ananicheka, nikasema Mungu wangu nakufa. Lakini sikufanya naye chochote, nilimfunika akalala zake. Sababu huyu ni dada yangu.
Kuhusu bunge tunategemea 2025 because wakati mambo ya kura wa kupiga piga kura ulikutokea, na mimi nilikuwa za kiserikali hizo hizo. Kwa hivyo
Shilole na kila kitu unakuposti hakikuleta athari zaidi, kilileta dili nyingine. Ilitokea kampuni nyingine ambayo inadili na haki za binadamu ikaanza kikakusainisha mkataba. Mbona hujazungumza? Mnasahau vitu.
hawaulizi maswali ya msingi, wanauliza vitu vya ajabu.
Waambieni watu vitu. Wanaulizia mambo ya Uchebe. Okay, so all in all, kwa upande wangu mimi umezungumzia kuhusiana na kufanya kazi na Too Much Money. Ni kweli nafanya nao kazi na hata mavazi na kila kitu sasa hivi wao ndo wananivisha, lakini hatujasaini nao mkataba kwa sababu moja. Wao wana wasanii wengine ambao wako kwenye pipeline na mimi siwezi kukaa kwenye pipeline this time. Mimi ni wa moto, kwa mimi nataka niende mbele. Huwezi kuniweka tena mimi nikamsubiria sijui nani atoke nani atoke afu mimi ndo nije tena. So hapo ndo kuna shida. Kwa tumebakia tunafanya nao kazi zingine tofauti, lakini hawajanishika moja kwa moja. That's why niko na Shishi, ni mwanangu. Tunatengeneza yeye kama CEO wa Shishi Food, CEO wa Shishi Gang. Tunafanya kazi kwa pamoja na kila kitu. All in all, nadhani tumemaliza. Sidhani nakupa na watu maswali mawili ya mwisho and then tumalize. Mwende mkaendelee. Moja moja. Okay. Haya. Tumalize fast.
Naitwa Ricky kutoka Rick Media. Najua swala lako la aliyekuwa mume wako lilifika kwenye ngazi kidogo za kisheria. Nataka kufahamu tu mmelimaliza kwa ngazi za kisheria kule au mmelimaliza kifamilia?
Bado liko kisheria na liko mahakamani, kwa hiyo muda wowote kitanuka.
Okay.
Oya, wewe hujauliza swali.
Hapana kwa kweli.
Wewe hujauliza swali.
Mambo ya kitanuka, kitanuka. Muulizeni mtu maswali.
Haya, swali la mwisho.
Shilole, leo tumepremia video yako mpya inaitwa Viuno. Najua kuna moments ambazo ulikuwa unapitia wakati mnafanya video, vitu gani ambavyo pia hutavisahau wakati una shoot video ya Viuno?
Moment ambazo siwezi kuzisahau wakati na shoot video ya Viuno, huwezi kuamini nilipata mchumba. Ndio, nimepata buzi. Kwani uongo? Au baba wewe unakata?
Mimi sisemi chochote. Umeulizwa swali wewe unauliza mimi.
Ndio niko kwenye kumwangalia.
Kumwangalia mtu amekaaje.
Amekaaje?
Sawa.
Moment zangu. By the way, nashukuru sana kuona kwamba watu wengi walikuwepo. Mdogo wangu ana moyo
Participate naye Uhanangwa.
aliparticipate sehemu kubwa. Ansi vile vile aliparticipate. Nashukuru sana jamani, timu yangu yote ya Shishi Gang ambayo iliweza kuparticipate. Nawashukuru sana wote jamani, tuombeane Mungu. Huyu mtu aliopatikana hivi karibuni sijui huenda au unasemaje bila baba?
Wewe hilo swali la kwako. Usizungumzie mimi matatizo.
Asini wamesema kuna vitu gani? Si nimejibu.
Okay, ni kweli kabisa kwamba this time Shishi ame Simeniuliza wewe.
Nimesema tu.
Nikwambia uongee mwenyewe ukaleta kwangu.
Nisikilize. Nimesema kwamba
Kuna mtu huko unamchunguza uone kama anafaa.
bado, yani tulikutana tu kwenye video. Si nikasema si bado.
Yeye sawa. Yeye bado sawa.
Siko kwenye uchunguzi.
Yeye sawa.
Sasa si bado kabisa.
Na mimi sio niko nasema hivyo hivyo sasa.
Sasa kwa nataka kusema mambo mengine.
Yeah, acha ni vifulumule.
Baba Levo, mwache mtu aseme mambo yake.
Umeniuliza wewe. Okay, all in all, mwacheni mtu akapumzike sasa.
Ni kweli.
Nadhani tumepata ambacho mnapata. Tunashukuru na tumepata, tunao list yenu yote hapa. So Shishi atajua namna, sijui kama mmeweka namba za simu kuona namna ambavyo watu watapata
Wote wana namba zangu za simu, hamna hata mmoja ambaye ana namba yangu ya simu.
kwa ajili ya kuweza kuchekecha walau angalau.
Wala angalau gani?
Tutaongea.
Kwa hapa naomba tutambulishe leo kwa mara ya kwanza.
Mke wangu mimi nani sasa?
Mke wako yuko hapa.
Mimi sijaoa.
Basi mama watoto.
Yani that is the mistake. Mimi sijaoa bado. Na cha msingi na cha muhimu ni kwamba soon nitaoa. Nitaoa, lakini kusema nimtambulishe mke wangu na nini, kwanza hichi kikao kihusiana na mambo ya mke wangu. Hii ni siku ya kupremiere video. So kwa upande wangu mimi it's not big deal. Mimi mke wangu niko naye na hatuna matatizo yoyote, tuna enjoy na mzagamua, tunazagamuana.
Maisha yanaendelea. So kwangu mimi sioni kama ni big deal.
DX Cross.